Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametembelea eneo la bandari ya Tanga na kutoa maagizo kwa viongozi wa bandari ya Dar es Salaam na Tanga kufanyike mabadiliko kwenye kitengo cha masoko ili kuongeza ufanisi wa kazi. Ni siku ya pili ya ziara ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa mkoani Tanga, ambapo amefika katika bandari ya Tanga na ameshuhudia ujenzi wa gati unaoendelea na kutoa maagizo kwa viongozi wa mamlaka ya bandari nchini.
Kwa vile naelekeza bandari hasa kwenye department ya biashara marketing pale lazima tubadilike. Tuweke watu wazuri, watu ambao wataweza kuuza bandari ya Dar es Salaam vizuri.
Bandari ya Tanga.
Bandari ya Tanga, Dar es Salaam, bandari za Tanzania. Wewe najua natatia Tanga, lakini mimi naangalia Tanzania nzima.
Kabisa, kabisa.
Kwa vile hili nafikiri tumeliona na tutafanya mabadiliko makubwa, wala sio kwamba natania kwenye hili.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa bandari mkoa wa Tanga Donald Ngaile akaeleza mikakati iliyopo katika kuvutia wafanyabiashara.
Lakini mara ujenzi utakavyokamilika, tunategemea kutakuwa na ongezeko hadi kufikia tani milioni 3 kwa mwaka.
Sambamba na hayo, serikali imesema imeanza utaratibu wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Tanga ili kuwezesha ndege kubwa kutua na kufungua mkoa wa Tanga kiuchumi. Na hapa Waziri Mbarawa anaeleza.
Uwanja wa ndege wa Tanga ni muhimu sana na tuko katika utaratibu wa kuanza ujenzi ambao itafanya sasa ndege za masafa, ndege za kati kwa mfano Bombardier Q400, ATR C7, sijui ATR ngapi zinaweza kutua bila matatizo. Ni area ambayo hata kwa utalii ni muhimu sana. Ndege zinaweza kutoka Mombasa zikatua hapa, zikatua kwetu Pemba, zikaingia Zanzibar, zikaingia Dar es Salaam. Tukifanya hivyo, naamini tutaweza kufungua sana mji wa Tanga na utaleta maendeleo makubwa kwa wananchi wa Tanga.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akawa na ombi juu ya upanuzi wa uwanja wa ndege kwa wananchi waliovamia eneo hilo, huku meneja wa uwanja wa ndege mkoa wa Tanga Musa Mchora akaeleza idadi ya wananchi waliovamia katika eneo hilo.
Tunaomba Mheshimiwa Waziri, wizara yako, Wizara ya Ardhi tayari na taarifa na wizara zingine, mtambuka kwenye jambo hili, tumalizane na hawa mabwana. Tunaomba mturuhusu tufanye kupima, tuondoe kesi mahakamani, wapimiwe, wapewe hiyo fidia yao inayostahili. Tutawatafutia maeneo mengine nje huko TALIRI na wapi waondoke, ili ujenzi wa airport uanze na uweze kwenda na kasi pamoja na uweze kuhudumia mahitaji ya bomba la mafuta.
Watu waliovamia hapa wako 118. Kwa hiyo watu 118 wakajenga haya makazi ambayo sio rasmi ndani ya kiwanja. Kwa sisi kama wamiliki wa eneo, baada ya wao kwenda kulalamika Mahakama Kuu tarehe 16 Agosti 2019, kesi ya msingi ilimalizika. Kwa hiyo sisi tuka clear eneo letu.
Endapo uwanja huo ukikamilika kupanuliwa, utafungua fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii na kuifanya Tanga iweze kufunguka kwa njia ya anga. Hii ni Mwambela Online TV na mimi ni Dominic Maro.